Warokole wa Sasa, acheni kuwa kama kunguru, chagueni moja, nyama au mizoga. Kwa maana kwenye mizoga upo, kwenye nyama upo. Yaani chagua moja, kuwa moto au baridi, lakini si vuguvugu. Chagueni moja, chagua moja, kuwa moto au vuguvugu, kuwa moto au baridi, lakini si vuguvugu. Acheni kuwa kama kunguru, kwenye nyama upo, kwenye mizoga upo. Chagueni moja, chagua moja, kuwa moto au baridi, lakini si vuguvugu. Ngoja nisome andiko hili. Ufunuo 3:15 anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi, ingekuwa heri, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi ama moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, kwenye moto upo, kwenye baridi upo, kwenye mizoga upo, kwenye nyama upo. Chagua moja, kuwa baridi au moto, lakini si vuguvugu. Chagua moja, kwenye nyama au kwenye mizoga, lakini si vyote. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa sababu tu, kwa sababu tu, kwa sababu tu una uvuguvugu, wala si baridi wala si moto. Kwa sababu tu una uvuguvugu, wala si mtu, si kwenye, haupo upande wa nyama, ama upo upande wa nyama, upo upande wa mizoga. Si baridi wala si moto. Ingekuwa heri ungechagua moja, baridi au moto, lakini si vuguvugu, lakini si vyote. Wengi yanawatokea ya kutokea kwa sababu mpo upande wa katikati, yaani upo katikati, si baridi si moto, si baridi si moto, upo katikati, ni vuguvugu, upo katikati. Anasema ingekuwa heri ungekuwa moto au baridi, lakini si vuguvugu. Ingekuwa heri uwe upande wa Mungu au upande wa shetani dhahiri, lakini si upande wa shetani upo, upande wa Mungu upo. Unaenda kwa Mungu unachokonoa kwa Mungu, unaenda kwa shetani unachokonoa kwa shetani. Ukienda inafikia wakati unaenda kwa Mungu, Mungu hataki uende kwa shetani, unapigwa huku. Unaenda kwa shetani, shetani hataki uende kwa Mungu, unapigwa huku. Kwa hiyo ingekuwa heri uchague moja, baridi au moto, nyama au mizoga, lakini si vyote, lakini si vyote, si vyote, si vyote. Nina uhakika kabisa, nina uhakika kabisa kwamba ukichagua kimoja, ukichagua moja, hautabaki kama ulivyo. Ukichagua moja, ukichagua moja, chagua moja, ukichagua moja hautabaki kama ulivyo. Ukichagua upande wa Mungu ni upande wa Mungu 100%. Ukichagua upande wa shetani ni upande wa shetani 100%. Tena waziwazi, tena waziwazi. Mbona tunaona hawa vijana walioamua kwa upande wa shetani kwa 100%, wao wapo upande kwa shetani 100% na ni waziwazi, waziwazi wanajulikana waziwazi. Kwa mtu wa Mungu ni zaidi sana.
Kwa hiyo nabaki pale pale, warokole wa sasa, acheni kuwa kama kunguru. Chagueni moja, chagua moja, nyama au mizoga, lakini si vyote, lakini si vyote. Chagua moja. Anasema ingekuwa heri ukachagua moja, baridi au moto, ingekuwa heri. Manake kama ingekuwa heri, ingekuwa heri ungechagua moja, moto au baridi, nyama au mizoga. Acheni kuwa kama kunguru, acheni kuwa kama kunguru. Chagueni moja, chagueni moja. Maisha yako ya kuoneshe umechagua upande mmoja, maneno yako ya kuoneshe umechagua moja, maisha yako kiujumla, tabia zako kiujumla, mawazo yako kiujumla ya kuoneshe umechagua moja, lakini si mwili umechagua huku, akili, moyo vimechagua huku. Anasema ingekuwa heri ungechagua moja. Mimi nasema acheni kuwa kama kunguru. Kwenye mizoga upo, kwenye nyama upo, chagua moja. Ingekuwa heri, ingekuwa heri ungechagua moja. Na kusisana, chagua upande mmoja. Maisha sio tu uchague kwa maneno. Maisha yako, ufahamu wako, akili yako, macho yako, meno yako, mwili wako, kichwa chako, tumbo lako, maisha yako, mavazi yako ya kuoneshe huu upande wa nani, huu upande umechagua upande upi, vikuoneshe dhahiri, dhahiri, uonekane dhahiri. Lakini kama ni vuguvugu, utaishia tu kupigwa pande zote, pande zote utaishia tu kupigwa, huku unapigwa, huku unapigwa, huku unapigwa, huku unapigwa. Kwa hiyo acheni kuwa kama kunguru, chagueni moja, chagua moja, nyama au mizoga, chagueni moja, baridi au moto. Ingekuwa heri ungekuwa baridi au moto, lakini si vuguvugu. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake.